Kitendo cha kutua tu yale mawe ya laana kuwekwa pale pup. Nataka nikuambie hili, naongea na wengine hapa ni wafanyabiashara wakubwa, mnakwenda kufanya dili na watu. Kuna baadhi ya watu ukifanya ubia nao tu unakuta mambo yanaharibika. Naongea na watu wana binadamu mpaka unashangaa hivi imetoka wapi? Amebeba jiwe la Ebali. Na kuna watu nashangaa ile mnapokuwa karibu tu, yeye ana jiwe la Gerizim, baraka zinashuka. Na ipo kwenye Biblia. Mungu anasema, Biblia imeandika vizuri kabisa, na nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa sababu Potifa alikuwa anasali sana. Kwa ajili ya nani? Ya Yusufu. Hasa anasema mchungaji, lakini naona kama kwenye kaukoo ketu mambo ikawa sisi tumebeba Ebali. Njoo kwa Yesu Kristo anayetakasa laana zote. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Alifanywa laana ili sisi tuwe baraka ya Mungu. Usisikilize maneno ya waganga wanaokuambia ukapige ramli. Hakuna damu yenye nguvu kuliko damu ya Yesu Kristo. Hiyo ina nguvu kuliko zote. Hata wakati mwingine mimi siwaelewi watoto wa Mungu. Unapotoka nje unakuta vitu vya kishetani viko hapo, wameandika Kiarabu, sijui wameua nini, unavikuta hapo, unaanza kutetemeka. Una habari, unabeba damu ndani yako yenye nguvu kuliko zote. Tena wakati mwingine wala usihangaike sana formula kwamba mchungaji sasa mimi nitaombaje, sijui imekuwa kwaje. Yaani ukihisi kuna kitu cha kiroho kinakushambulia, umekuta pale. Saa nyingine hata maombi unakuta kama hayaji. Kitazame tu hivi, kiambie kakaangu mkubwa anaitwa Yesu. Yaani ni taarifa nakupa. Yaani nakupa taarifa tu wewe kahirizi, nimeona umewekwa kwenye biashara yangu. Unajua mimi kakangu anaitwa nani? Haleluya. Haleluya. Kuna jamaa alipiga watu hela kule Iringa tu kwa jina langu. Piga hela kabisa. Kaambia mimi ni mtoto wa mchungaji Mmbaga na ananisomesha uchungaji. Na ameniwekea mikono hapa nilipo na upako. Na unajua aliniingiza kwenye 12 na mimi nikaingia. Ana akili nyingi, zile akili zingetumika kwenye wokovu watu wangeokolewa wengi sana. Akawapanga wazee hapo kabisa wa Iringa pale mjini na wakamchumbia kabisa. Na wazee nao hata lile wazo kusema si tumpigie mchungaji tuhakikishe. Wazee wakaenda kabisa kwenye ile nyumba, jamani huyu ni kijana wa pasta. Na mchumba akapangwa. Siku moja nimeenda kubatiza pale, jamaa akampanga mchumba vizuri kabisa. Akamwambia baba amekuja, unamwona yuko mbele hapo anahubiri. Sasa nimemwona. Leo atatuombea. Sasa tunakaribia kuondoka, tupo kwenye gari, akaja bwana mmoja. Akanambia, mchungaji tafadhali kabla hujaondoka nimlete mchumba wangu utuombe. Umeona hiyo akili hiyo? Kumbuka mimi sielewi kinachoendelea. Akamwambia mlete, mlete, tunakaribia kuondoka, mlete. Nakupongeza sana kijana. Akaenda. Nikafanya maombi, walipoondoka sema baba ana haraka lakini tunaona ametuombea tayari. Kilichofanya tumgundue huyu jamaa baadaye ni alipoanza kupiga watu hela kwa maombi ya kulipisha. Kwa hiyo akaenda kwa mtu mmoja pale akamwambia, ili jini lako hili ni kubwa, inabidi nimpigie baba ili atuelekeze tunafanyaje. Sasa akapiga simu mara kadhaa, nipo kwenye huduma sikuweza kupokea simu. Ni mjanja sana na sijui ningepokea angeelezaje, yani sielewi. Lakini lazima angepata akili ya kuelezea. Baadaye akamwambia sasa yuko busy sana, nitamtafuta baadaye. Baada ya muda akarudi akasema amenielekeza, anasema inabidi utoe 300,000, moja ya sadaka kuteketezwa. Jamani, Yesu ameshakuja. Sijui ya pili ilikuwa ni ya watu wanaofunga futari, ya wana maombi ambao watafuturishwa. Sijui ya tatu ilikuwa ni kitu gani. Sasa anamsimulia ndugu yake ni Mluteri wa KKT, kanisa la KKKT. Yuko pale anasikiliza hiyo story. Anasema, mimi mbona mchungaji namfahamu? Mbona siku zote anasema umepewa bure toa, leo anachaji pesa. Hapana. Akaenda kwa Mwinjilisti wa vitabu. Yule mwinjilisti ndiye naye akanipigia. Pastor, kuna tukio hapa. Nikamwambia jamani, huyo kamateni. Alikamatwa. Ila ule ubongo ni smart. Maana akanipigia simu wakati yuko na polisi hapo, na mimi nikajidai kurekodi mazungumzo vizuri. Baadaye akarudi kwa polisi akasema, amenisamehe, amesema tu mniache. Na sijui aliwawezaje polisi wakamwachia. Akapiga watu Geita. Niko Iringa tena hapo na kina Kikula, wengine mnamfahamu. Tuko na Kikula, napigiwa simu. Tuko na Kikula hivi kabisa. Mtu ananidai smartphone yake. Pasa hiyo smartphone kama umeamua mtu wa Mungu useme tu nikusamee uichukue. Smartphone ipi? Si ambayo kijana wako nilimpa huku ili ukampe sijui nani hapo Dodoma. Smartphone kijana wangu. Amesema amekupa. Lakini kila nikimpigia ndugu yangu hujamkabidhi simu. Mchungaji, si useme tukununulie. Yukoje kijana wangu huyo? Akanisimulia, tayari mmepigwa, ni yule tena. Amejitokezea huko. Mashetani yanajua ukiwa na undugu na Yesu kuna faida. Haleluya. Kuna wakati mwingine haitaki kuhangaika sana, jitambulishe tu. Na ukitaka ujue kujitambulisha na iwe ni undugu wa kweli, kaangalie wana wa Skewa walipoenda kutoa pepo. Wanasema mtoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yaani hiyo tu inaonyesha Yesu humjui. Yaani huyu Yesu sio wa kwako, mtoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Majamaa na yeye akampa makavu pale pale, akasema Paulo tunamjua, yeye na Yesu wana undugu. Perfect. Ila nyie hatuwajui. Jamaa walirudi kwao nguo zimechanika. Cha kwanza, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kuongea habari kusema nina ushirika wangu umeandikwa mahala fulani. Sikiliza, Biblia inasema kwa moyo huamini na kwa kinywa hukiri. Umeandikwa ndio. Ingia chumbani kwako leo, piga magoti, mwambie Yesu, ninakiri kwa mdomo wangu sina mwokozi mwingine isipokuwa wewe. Amini ndani ya moyo wako ya kwamba kupitia kwake yeye unapata wokovu bure. Ni simple, kwa sekunde chache unahama na unakuwa katika wana wa ufalme. Haleluya. Damu ya Yesu inaondoa laana. Najua kuna wengine mpaka umetamkiwa na watu wanakuambia wewe hutatoboa kwenye maisha, na hicho kitu kinakuwinda kila wakati ukikumbuka, sema lakini nilitamkiwa. Ulitamkiwa na hao, lakini rudi katika mstari. Usiende Ebali, nenda Gerizim. Haleluya. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka husafiwa kweli, husafiwa kweli, husafiwa kweli, wakioga wenye taka husafiwa kweli. Inawezekana unajisikia wewe ni wa Ebali, lakini jitamkie moyoni mwako, mimi ni wa Gerizim. Haleluya.